Naam, habari za wakati huu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Storyzone. Hii ni Giza la Mahaba sehemu ya 12. Uko nami msimulizi wako Shamim Mohamed na tunaendelea tulipoishia. Karibu sana. Naombeni mnisaidie kitu kimoja. Chukueni namba ya gari na mhakikishe mnatoa taarifa polisi. Mwanaume aliyenileta hapa alinimwagia tindikali. Akaniambia ananipeleka hospitali ya taifa Muhimbili. Ndipo akanileta hapa na kuniambia anaenda kuongea na daktari. Mimi ni ndugu yenu, naitwa Angel, naomba mnisaidie. Pole sana, tutakusaidia. Mwanaume mrefu mwenye suti nyeupe ndiye aliyekuleta hapa? Sijui amevaa nguo gani, ila ni mrefu, nilimjibu yule msamaria mwema aliniuliza. Basi anakuja, subiri tukusaidie. Sauti ya mwanaume msamaria mwema ilinipa matumaini. Sikuacha kuinua kichwa changu na kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Nilijua Adamu alidhamiria kuniua. Dakika moja baadaye nilisikia Adamu akiwasalimia wale wa Samaria mwema. Habari yako? Nzuri. Yule msamaria mwema alimuuliza Adamu, hapa ni wapi? Adamu alijibu, kwa nini unaniuliza hivyo? Hapa ni Muhimbili hospitali. Sikiliza, acha uongo. Hapa ni Kinyerezi. Samahani sana, naomba tutambuane. Sauti ya msamaria mwema ilisema. Tutambuane ukiwa na maana gani? Wewe kwanza ni nani? Ebu ondoka bwana, alisema Adam akifungua mlango wa gari na kufunga kwa kishindo. Baada ya mabishano ya muda mfupi, yule mwanaume alimwambia Adam kuwa yeye ni askari wa jeshi la kulinda wananchi wa Tanzania JWTZ, na hivyo ashuke ndani ya gari haraka iwezekanavyo. Adamu alinifanya niwachukie wanaume wote duniani. Sikutamani tena kuishi na mwanaume. Hakuna maumivu mabaya kama kusuguliwa pilipili mbuzi sehemu za siri. Niliamini Adam alipania kuniua. Dakika hizo nilisikia purukushani huku makonde na kelele za kilio zikisikika. Tena zilionyesha Adam alikuwa akipigwa, si kipigo kidogo. Unaniua, ilikuwa sauti iliyotoka ikionyesha mtu huyo akipigwa roba ya ukweli. Na dakika chache baadaye watu walifika wakitaka kujua kilichotokea. Yule mwanajeshi aliwasimulia tangu alivyonikuta garini hadi kutokea vurugu. Ilikuwa habari iliyomsikitisha kila mtu. Wananchi wakashauri nipelekwe hospitali mapema kabla ya mambo hayajaharibika. Lakini pia mtuhumiwa afikishwe kituo cha polisi haraka iwezekanavyo. Adamu alilalamika kidhaifu akiingia garini. Rohoni nilifurahi kuona adui yangu amekutana na mbabe wake. Nilitamani macho yafunguke nimuone kiboko wa Adam. Lakini haikuwa hivyo. Dakika chache baadaye Adamu aliridhia kuwasha gari na safari ya kwenda kituo cha polisi ilianza. Tukiwa tunakaribia kituoni, hapo maumivu makali yalianza kunisumbua. Nilisikia tumbo likinikata chini ya kitovu. Naumwa sana, nahisi nitakufa, nilisema huku machozi yakinitoka. Mkono wa kushoto ulishika tumbo na uso ulikuwa umejikunja sana kwa maumivu. Lakini mwanajeshi yule alinishika mkono na kuniambia, dada, hutakufa, utapona, na kuomba vumilia, na muda si mrefu utafika hospitalini kupata matibabu. Tulifanikiwa kufika kituo cha polisi na nikaeleza yote yaliyotokea, na hapo Adamu alikamatwa na mapolisi na kuwekwa ndani. Lakini pia waliniwaisha hospitalini kwa sababu damu nyingi zilikuwa zikinimwagika na nguvu ziliniishia. Nilijisemea moyoni, hakika Adam, sitakusamehe mpaka naingia kaburini. Geti la hospitali ya taifa Muhimbili lilifunguliwa na tukaingia. Nilipokelewa haraka na kitanda cha wagonjwa kililetwa. Nikapandishwa na wauguzi. Wanawake wawili walikuwa wakisukuma huku wakiniuliza maswali machache, nikiwajibu bila kuficha kuwa nilikuwa mzima wa afya njema na mzazi mwenzangu ndiye aliamua kuniangamiza. Kila mmoja aliniombea kwa Mungu akinitoa wasiwasi wa kifo. Waliniambia Mungu ni mkubwa na nitapona.
Nilipofikishwa wodini, matibabu yalianza baada ya daktari kuchukua vipimo vyote na kunihoji juu ya kilichotokea. Taarifa zilienea na muda mfupi mama yangu mzazi alifunga safari kutoka Arusha akaja hospitalini. Mwanangu Glory aliletwa na jirani yetu. Alilia akiniita mama bila kujua mzazi wake nilishakuwa kipofu. Nilitokwa na machozi. Watumishi pamoja na wafanyakazi wenzangu walishirikiana bega kwa bega kuhakikisha na kuwa na furaha. Waliniliwaza na kunipa moyo kuwa nitapona na kuona tena. Madaktari walinisihi nisiwe na wasiwasi, ningeweza kuona tena na kufanya kazi zangu kama kawaida. Siku tatu baadaye nilipata taarifa kuwa Adamu ametoka na ametoka kwa dhamana ya rafiki zake. Hofu kubwa ilinipata. Sikutaka kuona adui yangu anakuwa huru kabla sijapona. Nilihitaji kusimama mahakamani na kuhakikisha anafungwa jela miaka kadhaa kulingana na vifungu vya sheria, sababu ni muuaji, ni kiumbe asiyetaka kuona napumua. Ilikuwaje mwanangu? Angela, kweli hauoni mwanangu kipenzi? Mama aliuliza akinitingisha kwa uchungu. Kwikwi za kilio zilisikika. Mama, wanaume wabaya sana, nateseka kwa sababu ya mapenzi. Mtu niliyempa moyo wangu anajaribu kuniua. Niliongea nikijionelea huruma mwenyewe. Kuanzia siku hiyo mama yangu mzazi aliniletea vyakula. Nilimpatia kadi yangu ya benki ya ATM, akaongozana na kijana wangu aliyemuonyesha namna ya kutumia mashine ya kuchukua fedha. Matibabu yaliendelea vyema. Kila siku daktari walinihakikisha kuwa wanarejesha afya yangu. Damu iliyokuwa ikitoka sehemu za siri iliacha. Kitu kilichonifanya niteseke rohoni ni kutokuona. Upofu kwangu ulikuwa mateso ya milele. Baada ya matibabu ya wiki mbili, hatimaye daktari walinieleza wazi kwamba tindikali niliyomwagiwa machoni ingekuwa vigumu kupona kutokana na kukosa dawa madhubuti za kuua sumu machoni. Hivyo akashauri kupelekwa Uingereza kwa ajili ya matibabu zaidi. Niliogopa sana na kuhisi kama vile sitaona tena. Moyoni nilijua uhakika wa kupona haukuwepo. Watumishi wa Mungu waliniombea mchana na usiku, na kila mmoja alimlilia Mungu arejeshe macho yangu yaweze kuona, na bila mafanikio. Nilishachoka. Ikafika hatua shetani akiniingia na kutaka nifupishe uhai wangu. Maishani nilizidi kuteseka kila nilipofikiria kuongozwa na watu kutumia fimbo nyeupe, wakati tayari maadui walinizunguka. Nilijua tu lazima watu wangenichoka, hasa ukizingatia wakati wa kupelekwa msalani, kuogeshwa, kulishwa chakula na mambo mengine kibao yanawatesa watu waliokuwa na uwezo wa kuona. Kauli ya daktari ilinipa moyo kuhusu swala la kwenda Uingereza, lakini pia Dr. Jackson aliniambia kuwa kuna nduguye yuko kule na angeweza kunisaidia. Kuanzia hapo nilipata auheni moyoni kupata mtu atakayenisaidia kipindi chote cha safari yangu ya Uingereza. Mama yangu alifurahi kusikia hivyo, naye alitaka kunisindikiza. Nilijisikia fahari kila mara nikimuomba Mungu arejeshe afya yangu. Na safari ya kurejeshwa nyumbani ilianza. Hapakuwa mbali sana baada ya kuvuka bahari, kupita kivuko cha feri, na hatimaye niliongozwa hadi chumbani kwangu. Watumishi wengi siku hiyo walikuja kunisabai. Sikuweza kuwaona, ingawa sauti zao niliwazoea, lakini pia nilizifahamu. Kila mmoja alinionea huruma na kuniombea kwa jina la Bwana. Wengi walisisitiza hata Yesu alijaribiwa akashinda majaribu ya shetani, nami ningefanya hivyo siku moja ningeona. Siku ya pili nikiwa najiandaa kutoka bafuni, mfanyakazi wangu Lulu alinipatia taulo, ndipo nikasikia simu ikiita. Nilimtaka akaichukue kitandani na kuniletea. Ni nani anapiga? Nilimuuliza. Lulu akaniambia kuwa hakuna jina na kwamba anaona namba tu. Aliniambia huku akiniwekea simu kiganjani. Halo, habari yako? Ilisikika sauti nzuri ya mpigaji. Haikuwa sauti ya Adam. Alikuwa mwanamke aliongea taratibu akionyesha mkarimu. Naitwa Huruma. Oh, nashukuru kukufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nilipata taarifa zako kutoka kwa muuguzi mmoja Muhimbili. Akaniambia ulimwagiwa tindikali na sasa umekuwa kipofu. Ni kweli mpendwa? Nilimjibu ndio, yote hayo ni ya kweli. Muuguzi gani aliyekueleza hayo? Nilihoji, nikitega sikio kung'amua anachozungumza. Jack, alisema kwa kifupi. Sikutaka kumhoji sana. Akilini nilihisi huenda ni Dr. Jackson Mkwawa. Ah, sawa, nilimjibu. Kutokana na tatizo lako naomba nichukue jukumu la kukusaidia. Nasali kanisa la Assembly of God lililopo Kijitonyama. Kuna bibi yangu aishie Kilosa, anaponya watu wenye upofu. Iwapo utakuwa tayari, mwambie mtu anayekusaidia kutembea asevu namba yangu kwenye simu yako. Huduma yake ni bure. Utakapopona ndipo utakapofikiria umlipe kiasi gani. Sawa Angel? Nilimjibu ndio na nikasema asante sana na Mwenyezi Mungu akulinde, lakini pia akupatie maisha marefu. Nawe pia, alisema mwanamke huyo na kukata simu. Moyoni nilijisikia faraja. Mungu alisikia maombi yangu. Nilipiga magoti chini nikainua mikono juu nikimshukuru Mola kwa kusikia kilio changu. Ndoto za kuona zikarejea. Nilimwambia msaidizi wangu na kila mtu aliyekuwa karibu yangu. Nilifurahi sana na kila mtu alinipongeza kwa hilo. Kesho yake nilipanga mipango ya kukutana na mwanadada huyo. Tulikubaliana tukutane Kimara Baruti na kwamba kulikuwa na gari moja la mjomba wake lenye nafasi za watu wawili, hivyo nisafiri na mtu mmoja atakayenisaidia njiani. Kwangu lilikuwa jambo la heri, niliridhia. Nikawauliza iwapo gari hilo lingeweza kuturejesha Dar es Salaam. Alinijibu ndio, mjomba wao angerejea usiku wa siku hiyo, anaenda kuchukua dawa na tiba alishapata. Tulifanya kama tulivyokubaliana na nilijiandaa kwa pesa za kutosha pamoja na nguo za kubadilisha. Msaidizi kiongozi wangu alionekana kusita sana na kuniambia, lakini dada, tangu lini kijijini wakaponesha upofu? Ninachojua watu wanatibiwa saratani ya ngozi, matiti na damu, lakini upofu? Naomba usiwaamini watu. Mdogo wangu, ondoa shaka, wala usidharau tiba za asili, nilimwambia. Tulibishana zaidi ya dakika 10 na hatimaye kwa shingo upande aliridhia twende Kilosa kwa mganga wa kienyeji anayetumia mitishamba. Safari ilianza, lakini mfanyakazi wangu alionekana kusikitika sana tulipokutana na mwenyeji wetu. Alimuuliza mwanamke anayetupeleka Kilosa maswali kibao. Majibu ya mwanamke huyo yalinitia wasiwasi kidogo. Nikajipa moyo wa ushindi. Mwanamke yule dakika ya mwisho alisema, "We, acha kujifanya unajua sana. Hutaki bosi wako apone, si ndio?" Alimuuliza kwa ukali. Nilibaki kimya na sikutaka kutia neno. Roho yangu niliikabidhi kwa Mungu tu, ndiye kila kitu maishani mwangu. Sikutaka kujiuliza maswali na majibu nisiyoyaona wala nisiyo na uhakika nayo. Katika imani yangu kiroho, sikupenda kumwazia mtu mabaya. Safari iliendelea. Njiani walipiga stori nyingi za kilokole zilizoniondolea wasiwasi juu ya tulipokuwa tunakwenda. Kila mara niliwaza kuuawa. Nilikemea mawazo ya kishetani na kurejesha akili ya kiroho. Ilifikia wakati nilihisi tabia ya kumwamini mtu ni ujinga. Nikaanza kupata hangaiko la rohoni. Kuna wakati sikutaka kumwamini kiumbe yoyote. Nilijua walimwengu wabaya sana na binadamu hatupendani. Mwendo wa gari ulikuwa taratibu na kila mara dereva aliwasiliana na watu nisiowajua. Sikuwa na sababu ya kufuatilia, lakini katika kuunganisha maneno yao tangu awali nilianza kupata wasiwasi. Hisia ziliniambia nilikuwa mikononi mwa Nduli Adam. Niliamini hivyo kwa sababu mara nyingi waliulizana mahali tulipokuwa tumefika. Yule msichana anayenisaidia kazi aliniambia, "Dada, sina uhakika na uhai wetu. Wanaongea kwa ishara." Moyo ukanipiga pa.
Tayari nikaanza kusali. Wasiwasi wa mwisho wa maisha yangu ukaanza kunisumbua rohoni. Ulikuwa wakati wa maombi ya nguvu. Dada, samahani, naumwa sana, naomba unishushe nirudi nyumbani. Baada ya kuhisi kifo kilikuwa kinanikaribia, nilitoa kauli hiyo. Unaumwa nini? Vumilia ukapone. Hivi mtumishi hutaki kuona kama wenzako? Nilimjibu kuwa naumwa sana, nitaenda siku nyingine. Dereva, simamisha gari, nilitamka nikihisi joto la mwili likizidi. Hakuna sehemu ya parking, dereva alisisitiza. Msichana wangu wa kazi za ndani alizidi kunibinya. Alipoona simuelewa, alinivuta kichwa na akasogeza midomo sikioni na kuninong'oneza kuwa ameona bastola ubavuni mwa mtu aliyeketi mbele ya dereva. Sikuweza kumjibu zaidi ya kubaki kimya nikitetemeka. Uzalendo ulinishinda, nikamsisitiza dereva aegeshe gari kando ya barabara. Hakutaka kunisikiliza. Hatimaye akaongeza mwendo zaidi. Dada, unakufa! Dada! Kelele hiyo ilisikika kutoka kwa msichana wa kazi. Hofu ilinipata bila kuelewa. Akilini nikahisi bastola tayari ilikuwa kichwani kusambaratisha ubongo. Sikujua alichokiona. Alipiga kelele, gari likasimama haraka. Kitendo cha muda mfupi walimshusha chini ya gari na kuendelea na safari. Naombeni mumrudishe mtoto wa watu. Kama mnataka kuniua na waruhusu, lakini sio binti huyo, nilipiga kelele. Mshale wa hatari ulianza kugonga ubongoni ukiniumiza. Niligundua kuwa mfanyakazi wangu hakuwepo kando yangu, aliachwa mahali ambapo nilihisi ni porini. Gari lilitembea mwendo wa kasi ya ajabu, vumbi likiingia garini na kunifanya nipige chafya nyingi. Makorongo na vidimbi vya maji vilisikika wakati gari likitembea kasi. Sikuacha kumlilia Mungu. Nilijua tayari naingia matesoni. Je, unahisi ni nini kitatokea? Usikose kufuatilia mkasa huu sehemu ya 13. Ulikuwa nami msimulizi wako, naitwa Shamim Mohamed. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa stori hii.